Unaona mtu kabisa unamzalia watoto, unamzalia watoto wengine mapacha vizuri, unamfanyia kila kitu, unasafisha nyumba, kitanda unatandika, lakini bado akamwambia wewe toka hapa, achana na mimi, nenda huko, mwanamke gani? Lakini kila siku bado nakusumbua. Je, mimi mchungaji wako ambaye wewe unakaa kwako, lakini nakuja unanisikiliza, afu sio peke yako, mko wengi.
Amina.
Kila mtu hapa na majibu yake, mimi na majibu yake. Na utaondoka hapo na furaha, unacheka. Kuna watu walikuuzi huko, ukitoka hapa safi kabisa,
Sahihi.
sio mtu wa kawaida mchungaji wako.
Amen.
Kuchunga kanisa sio kazi ndogo. Na ndio maana tu niombee sana, uniombee sana, kwa sababu kikawaida mtu akishindwa vita, niliwaambia huwa anaweza akabeba mawe akaanza kutumia silaha, kisu au nini. Sitabeba silaha yoyote.
Amina.
Kwa kuwa nimepewa jina lipitalo majina yote chini ya jua. Nitalitumia jina la Yesu na leo mtafunguliwa sana. Lakini cha kwanza, elewa umaskini haukai sehemu nyingine, upo kwenye kichwa chako. Hawajanielewa hapo? Nisikilize. Kwa sababu ukisikia jamaa na nyumba ilikuwa kichwani.
Ndio. Yes.
Ukisikia jamaa na gari lilikuwa wapi?
Kichwani.
Sasa wewe unasema umaskini haupo kichwani mwako.
Upo.
Unapobisha huko, unabisha kimya kimya hapo. Unapobisha kimya kimya. Na kufungua ufahamu wako, naweka mbolea, tukipanda mazao yaote. Hata ili kanisa lilikuwa kichwani. Hata madhabahu ilikuwa kichwani.
Amina baba.
Tukasema tutajenga la namna hii.
Amina, sahihi. Sahihi baba.
Muulize mwenzako, wewe una mipango kichwani ya namna gani? Au una mipango ya kuvuruga vuruga? Leo mtaondoka na mafaili yenu yako safi. Na adui ili ampige mtu anachafua mafaili. Wewe umeandika vitu vizuri, yeye anakuja anafuta futa. Kila waliofuta faili lako la mafanikio leo hii kwa jina la Yesu Kristo